Wanyama ambao wapo ni punda milia, lakini kuna swala pala, jamii ya swala pala, kuna mbuzi mawe, kuna nyumbu, lakini kuna dikidiki, wale wanyama wadogo wadogo. Kuna wanyama wa asili pia ambao wapo, kuna tumbili, kuna pimbi na jamii nyingine za mijusi kama mijusi pamoja na mamba, kenge na kadhalika. Lakini muhimu sasa katika tano, wale wanyama watano tunasema big five, tunaye mmoja, tuna simba ambao kwa udogo wa Saanane, lakini na utalii ambao unafanyika kwa miguu, tumewafungia kwenye banda. Watanzania au watalii wanaweza kawaona kwa karibu. Sasa hivi wako simba dume na jike na watoto wao wawili.
Kwa hiyo kuna Saanane tukabarikiwa, tuna ndege tausi. Kama unavyowaona ni ndege wa kuvutia sana. Hao ambao wana rangi nzuri ni madume, wana mikia mirefu, na hao wengine ni majike. Na hii ni kwa ajili ya kuvutia majike kwa kipindi kile ambacho wanataka kutaga mayai.
Tumetengeneza mahema special kwa ajili ya watalii ambao wanaweza kalala couples au mtu mmoja mmoja, yako matatu. Eneo hili kwa ukubwa wake na uzuri wake wanaweza wakalala watu kati ya 30 na 40.
Nimejifunza historia ya kisiwa na zaidi ya ndege 20 nimewashuhudia leo. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Kwenye mbuga zingine wanaweza wakaona ni mbali, lakini mtu akija Saanane anaweza akapata ile elimu na ikamhamasisha kwenda kwenye mbuga nyingine kwenda kuangalia.
Karibisha Watanzania walioko Mwanza na miji ya karibu kutembelea au kufanya utalii katika hifadhi hii ya taifa ya kisiwa cha Saanane.